TV, Nuru ya Uislamu inakuletea.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na wale Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuweke miongoni mwao. Wapendwa Waislamu, tuko kunako mwaka wa elimu, mwaka ambao kesho watoto zetu wataanza shule. Ni masikitiko makubwa, ni huzuni kubwa kuona Waislamu wanaume mpaka leo hii dakika tuko nayo hajakaa chini yeye na mkewe wafanye shura ya namna mtoto atakavyosoma. Ni huzuni kumuona baba wa Kiislamu mtoto wake anasoma, hajue direkteri wa mtoto wake anaitwa nani, mwalimu anayemsomesha mtoto wake ni nani, somo ambalo mtoto wake anasoma ni la aina gani. Ni huzuni Waislamu kuona mpaka hii dakika Muislam hajaenda sokoni akaulize daftari, akaulize uniform, lakini yuko tayari kutafuta mainite ya WhatsApp na mamega ya WhatsApp, na yuko tayari awe na simu ya 500,000 na 300,000, hajajua minervale ya mtoto atasoma wapi, mtoto alipasi wala hakupasi. Kwa sababu ya nini? Masuala ya elimu tumeyaweka nyuma ya mgongo, na sisi kutokuwa na elimu ndiyo sababu imetufikisha hapa. Waislamu, nitawaomba mniwie radhi. Leo sisi Waislamu hatusomeshi watoto, bali tunashindikiza wenye kusomesha watoto. Watoto wetu hawaendi kusoma, wanashindikiza watoto wenye kusoma. Leo wale wanayesomesha watoto wako wanakamata mbuzi na kondoo, wanazitoa ndani ya manyumba, wanazipeleka sokoni kwenda kuziuza ili wapate madaftari ya watoto. Leo Muislamu anafurahia kuwa na simu ya WhatsApp, anafurahia kunywa vikombe 12 vya kahawa, hajajua mtoto mpaka leo daftari zimeenea wala hazijaenea. Tunafurahi. Nitaomba niwape mifano ya vitu vinne ambavyo tumevipoteza sababu ya ujinga. Leo mwaka wa 1960 katika nchi hii ya Burundi, kuna wale ndugu zetu walioelewa elimu, walipata ardhi, ardhi zao wamezilinda kuanzia mwaka wa 60 mpaka leo, watoto wao wananufaika kwa zile ardhi walizozilinda mpaka leo zinawapatia manufaa. Waislamu, katika neema tulizopewa, sababu ya ujinga, ujinga wa kutokuelewa thamani ya ardhi, ngambo ya Ndahangwa. Hii ngambo ya Ndahangwa yote kama mnakumbuka, ilikuwa ni sehemu ya Waislamu. Ulikuwa ukivuka Ndahangwa unakwenda kwa Chumbati, ukitoka kwa Chumbati unaingia sehemu panaitwa Alboza. Ile sehemu kuanzia kwa Sioni ndiyo sehemu ambayo Waislamu walikuwa wanazika mpaka kufika Kotebu. Wa mama zetu, wa bibi zetu walikuwa wanalima pamba, wanalima maharage. Majirani yote haya mnayoyaona hapa Buterere ilikuwa ni ardhi ya Waislamu. Waarabu ile sehemu ambayo leo wanazika, walikuwa wanazika pale. Mashia walikuwa wanazika pale nyuma. Walipoelewa, walipokuwa na elimu ya kujua kulinda ardhi, mpaka leo ardhi yao wangaliki nayo, wanazika pale pale. Waswahili tuliposhindwa kujua thamani ya ardhi, tumenyang'anya.
Ile sehemu ya Sioni yote mpaka hii sehemu ya Quartier Neuf yote, kama ni Quartier Neuf, kama ni Quartier Dix, haya masehemu yote mnayoyaona mkienda pale ilikuwa ni sehemu ya Waislamu. Waislamu tulishindwa, tulikuwa hatuna elimu. La kama tungelikuwa na elimu ya kulinda ardhi yote ile ingelikuwa ni mali yetu. Ile sehemu tuliyokuwa tunazika mpaka leo tungelikuwa tunazika, kwa sababu waliyekuwa na elimu wakajua thamani ya ardhi. Elimu ikawaonesha kuwa ardhi ni thamani, walilinda ardhi yao mpaka leo wako nayo. Wakristo ardhi walizokuwa nazo kabla ya uhuru walilinda ardhi yao mpaka leo. Nadhani mnaona mambo wanayoyatenda, maendeleo, wajukuu zao wanakula neema ambazo walizotafutiwa na wababu zao, kwa sababu walikuwa na elimu ya kuelewa ardhi. Waislamu, chukueni macho, angalieni Maramvya, angalieni Manyakivura, angalieni kule mbele ya Makinama. Wababu zetu ndio walikuwa na mashamba, wao ndio walikuwa wanalima mipunga, lakini waliposhindwa kuelewa thamani ya ardhi, wenye kujua thamani ya ardhi wamewanyang'anya. Sababu ya nini? Kukosa elimu ya kujua ardhi. Waislamu, tazameni ardhi ya Waislamu, ardhi ya Buyenzi ndiyo ardhi tuliyokuwa nayo tunategemea. Waislamu waliposhindwa kuelewa thamani ya ardhi, leo tamaa ya dunia, wako wanakamata ardhi ya Waislamu wanaipatia makafiri sababu ya tamaa ya dunia. Kesho mtajuta. Ipo siku mtatembea, mvua itanyesha, utakosa fasi ya kuugama sababu ya matumbo marefu. Leo Waislamu wako wanapumzikia Mzinda, wanapumzikia Msenyi, wanapumzikia huko na hapa, ambapo leo waliojiona wana akili hapa leo Buterere, Muislamu aliyenunua kitegemeo kwamba atakaa, kwa kukosa elimu ya ardhi yuko anauza ardhi yote, yeye anabaki katikati kama ndege, hana njia ya kutoka, hana njia ya kuingia, barabarani pote anapatia makafiri sababu ya kutojua thamani ya mlango mkubwa wa mwanaume. Jeneza la mwanaume linapita mlango mkubwa, linatoka barabarani. Sasa yeye anakaa uwani, nyumba ya barabarani anampatia mpangaji. Elimu ya ardhi. Waislamu tuliona ni fahari watoto wetu tusiwasomeshe, tuwaachie manyumba. Leo manyumba yako yanatusalitisha, watu wanapigana sababu ya manyumba. Lakini kama watoto tungeliwapaga elimu, tukawasomesha watoto, elimu zingewatafutia sehemu ya kuishi. Sasa leo tumewaachia manyumba, mifano iko wazi. Naamini kwamba 99 ya wenye kuswali hapa hawasemi na wadada zao, hawasemi na wakubwa zao, hawasemi na wadogo zao. Sababu ya nini? Wazazi walishindwa kuelewa thamani ya elimu, wakaona kwamba manyumba ndio lazima, elimu hawakuiapa manyumba. Leo matunda ni haya tuko nayo. Watoto kwa watoto, mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mdogo, hawasemi. Na wenye leo wako wote wako mahakamani kwa makafiri. Kama tungeliwapa watoto elimu, kama tungeliwasomesha elimu, yawezekana yoyote asingelikuwepo. Na waonesha madhara ya Waislamu, yale makosa ambayo wababa zetu walioingia nayo, na leo sisi watoto ndiyo makosa ambayo tuko nayo. Wazazi wa leo wanaishi kitu kinaitwa elimu hamna. Matunda yake ndio hizi fujo kila siku misikitini haziishi. Maisha ya dunia tuko tunapiga kelele, serikali hazitutaki, zinatubagua. Serikali haikubagui, ulijibagua wewe mwenyewe.
Ulipoweka pazia ya elimu ukashindwa kusoma, na wakati nyenzo ya maendeleo ni elimu. Waislamu, ndani ya nchi hii tulinyimwa nini? Kuna kipindi kilifika Waislamu wa Burundi walimiliki masoko yote ya East Africa Community. Tanzania ilimilikiwa na vijana wa Kiislamu. Uganda ilimilikiwa na vijana wa Kiislamu. Kenya soko zilimilikiwa na vijana wa Kiislamu. Ilifikia kipindi kafiri hana uwezo wa kwenda Tanzania mpaka mtume kijana wa Kiislamu. Kwa kukosa elimu ya biashara tulifanya khiana, tukadhulumiana, tukafanya mambo ya ajabu, neema yote tukanyang'anywa. Soko kubwa ya Bujumbura, Yorogo, ilimilikiwa na wababa zetu. Kazi walioifanya, waliongeza wanawake watatu watatu, waine waine, na umalaya na kuziniana. Neema yote Mwenyezi Mungu akawanyang'anya, wote wamekufa wako ndani. Nani asiyojua kwamba soko kubwa ilimilikiwa na Waswahili? Leo tazama, neema ya biashara imepotea kwa Waislamu. Leo Waislamu wamekuwa wakomisioneri wa makafiri. Waislamu wa taximen, washoferi wa mabisi walijulikana kama vijana wa Kiislamu. Walipofanya khiana na roho mbaya, neema ile iliondolewa kwa sababu walikuwa hawana elimu ya kufanya kazi. Na leo vijana utawakuta wanaamkia kwenye baraza la kahawa, wanaamkia kwenye karata, ni kutetana, ni kusengenyana, ni mambo ya uongo, sababu ya dhambi ambao wakubwa zao walioifanya ya ujinga. Neema zote wamenyang'anywa. Makafiri waliwaamini Waislamu, wakawapa mali zao. Vijana waenda madubai, walipata neema, wakapata riziki. Walioyafanya ni ufidhuli usiokuwa na mfano. Mtu anajifaharisha kuchukua mke wa mwenzake, mtu anajifaharisha kumuiba mwenzake, neema zote zikapotea. Waislamu, inabidi tuwe wa kweli. Matatizo leo tuko nayo ni matatizo ya ujinga. Adhabu ambayo tunayo leo ni adhabu ya ujinga. Sasa Waislamu, turudi katika historia yetu. Historia yetu sisi Waislamu ni kusoma. Waislamu, kazi ya kwanza namba moja ya wewe baba ni kuhakikisha watoto wako na wasomesha. Unalala barabarani, unakula majani, unavaa nguo ya kuchanika, lakini hakikisha watoto wanasoma, tena wanasoma shule ambalo limeeneza viwango vya kwenda kusoma. Faida gani wewe baba wa Kiislamu kuvaa kanzu ya mafuta wakati mtoto wako hasomi? Faida gani? Faida gani wewe mama wa Kiislamu kuvaa mambo ya fahari wakati watoto hawasomi? Faida gani? Tunaleta janga katika jamii ya Kiislamu. Waislamu, huyu ni mwaka wa shule. Fahari kwa mwanaume, baba mwenye kujitambua anauza vya kwake ili watoto waende shule. Hebu niwaulize Waislamu, katika alama za Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, akhbirni ani saa. Jibril anamwambia Mtume, niambie kiyama kitakuwa lini? Mtume akajibu akasema, mal mas'ulu anha bi'alami min as-sa'il, mwenye kuulizwa sio mjuzi kuliko mwenye kuuliza. Wewe Jibril unayaelewa zaidi Kuliko yale ambayo mimi nayo yaelewa. Habari za kiyama sijui kitatokea lini, wewe unajua. Unajua kwamba sijui, lakini unaniuliza. Jibril akatikisa kichwa akamwambia, akhbirni an amaratiha, niambie alama za kiyama. Mtume akamwambia, alama za kiyama nitakwambia, an talida al-amata rabbataha wa an tara al-hufata al-urata riyaa shata yatatawaluna fil bunyan. Alama ya kiyama, naomba Waislamu fungueni macho muone, siku mtakapowaona watoto wa zinaa ndio wanakuwa viongozi, watu wanazaa na vijakazi vyao, mtu anazaa na mfanyakazi wake, alama ya kiyama. Na pindi mtakapowaona wale watu ambao asili yao walikuwa wanatembea miguu kanya, wale watu ambao asili yao walikuwa wanavaa rubega, wale watu asili yao walikuwa wanachunga mbuzi na kondoo, wale watu asili yao walikuwa ni watu wa shamba, wanatoka shamba wanakuja mjini, yatatawaluna fil bunyan, wanawafukuza watu wa mjini, wanashindanishana kujenga manyumba ya rosha. Kiyama kimefika. Watatokaje? Ndiyo nataka upaelewe. Leo watu wote wenye kuchunga mbuzi na kondoo waliokuwa na watoto mikoani wanashindanishana kuwasomesha watoto zao. Wale watoto zao leo ndio wanasoma vyuo vikuu, leo ndio wanakuwa watawala, leo ndio wanawapigeni, leo si ndio wanawafukuza ndani ya manyumba. Fahari ya Waislamu silikuwa Buyenzi? Wazawa wa Buyenzi leo si mnakunywa kahawa nda Kinyangonge? Leo hamko mnapigania Mzinda? Leo hamko mnapigania Maramvya? Kule mjini mepaachia nani? Wale watoto wenye kuvaa kwenye kuvaa rubega ndio wanashindanishana manyumba ya rosha. Sio alama ya kiyama? Na kwa nini? Kwa sababu nyinyi mmesahau elimu. Elimu ndio inayemnyanyua mtu na elimu ndio inamuweka chini. Waislamu tumesahau elimu, matokeo yake ndiyo haya, tunafukuzwa mjini. Matokeo yake mashamba yote tumenyang'anywa. Matokeo yake mali zote hatuna. Leo tumebaki masoko yote Waislamu wamefukuzwa, wamebaki wakomisioneri. Waislamu, tusomeshe watoto, tusomeshe watoto, tena watoto wasome. Baba, acheni utapeli. Masomo sio mwanamke anafuatiliaga masomo ya mtoto, baba ndiye anayefuatilia masomo ya mtoto. Kwa hivyo Waislamu, kama mnataka maendeleo, maendeleo hupatikana katika mambo matatu. Maendeleo hupatikana kupitia elimu. Hakuna maendeleo ya watu wasiokuwa na elimu. Uwe na mali za kupindukia, kama hauna elimu mali zako zitafeli tu. Mifano iko wazi, nadhani mnaiona. Maendeleo yanapatikana ndani ya nguvu. Maendeleo yanapatikana ndani ya uchumi. Uchumi hautopatikana kama watu hawana elimu, na yote haya hatutoyapata kama Waislamu hatutoanzia chini, tukatoka chini tukaenda ndani ya manyumba. Imefikia kipindi ambacho Waislamu tuone umuhimu wa elimu, na mtoto anasomeshwa na tabaka nne. Tabaka la kwanza, baba na mama lazima waelewe umuhimu wa elimu. Baba na mama washirikiane, hapana kumtupia mtoto mama tu. Leo ukienda barabarani utamkuta mama ndio yuko na mtoto, baba yuko wapi? Yuko kwenye kahawa.
Baba yuko wapi? Kavaa msuli. Baba yuko wapi? Yuko anabishana Manchester. Baba yuko wapi? Yuko kwenye WhatsApp. Eti mwanamke ndo anakwenda kutafuta masomo ya mtoto. Huyu mtoto kesho atatoka hemo kitu gani? Baba na mama mnalazimika kushikamana ili kuhakikisha mtoto anasoma. Baba na mama mnaposhindwa, namba mbili ni familia. Hivi Muislamu, wewe alhamdulillah umejaaliwa kuwa na neema. Hivi raha gani watoto wako wasome, watoto wa mdogo wako wasisome? Faida gani watoto wako wasome, watoto wa dada yako wasisome? Faida gani? Na unajipiga kifuani, faida gani? Watoto zako wanasoma Ecole Francaise, mtoto wa ndugu yako hasomi, mtoto wa kaka yako hasomi, mtoto wa dada yako hasomi, mdogo wako hasomi. Huoni kwamba unatengeneza bomu baada ya miaka 10? Waislamu tuache ujinga katika kusomesha. Familia muungane, wekeni miradi, wekeni maendeleo. Watoto wote mnawaweka fasi moja, mnawasomesha. Tena katika kusomesha toweni ubaguzi. Jambo la tatu, lazima misikiti itambue na ielewe katika majukumu ya msikiti ni kuhakikisha ahlul jamaa wote wanayeswalia ndani ya msikiti wanahudumiwa na msikiti. Kama msikiti hauna uwezo kuhudumia ahlul jamaa, huyu imamu hafai wala msikiti haufai. Aje leo misikiti na mamilioni inaweka ndani ya makonti, watu wanatengeneza vitu ambavyo havina maendeleo. Ahlul jamaa watoto wake wanafukuzwa, wanakaa manyumbani. Sasa hii jamaa anayekuja kusali na faida gani na yeye? Lazima kama mnataka tuendelee, lazima misikiti iwe na mikakati ya kusomesha watoto tena bila kubagua. Leo matatizo ya Waislamu tunaona ajabu, eti Waislamu wanachanga pesa za kununua sanda, wakose kuchanga pesa za kununua makaye ya kusomesha watoto. Leo Waislamu wanapitapita manyumba wanachanga pesa eti za kununua gari ya kuzika, badala ya kuchanga pesa kulipia minervale watoto wasome. Hivi Waislamu, mnajua vijana wangapi wa Kiislamu wanashindwa masomo sababu ya kukosa karo? Hivi manhaji ya Kiislamu inakubaliana tuwe tunazika badala ya kuhuisha? Milioni 5 Waislamu wanachanga za kutoa maiti, eti 300,000 mwanafunzi anafukuzwa shule, na yeye ni ahlul jamaa. Na kesho baadaye mtasema hatuna wa kututetea, na wakati hakuna msaada mliowasaidia. Waislamu tumerogwa na nini? Eti tunachangisha mamilioni, tunakamata msikiti, tunatoa maplafo tuliyokuwa nayo, badala ya kusomesha watoto, badala ya kulipia watoto, badala ya kuendeleza watoto wasome, tunakamata pesa tunapoteza bure kwenye vitu visiowezekana. Waislamu tubadilike. Wawe Muislamu, fanya huduma. Ukishindwa, ita familia yako isomeshe mtoto. Mkishindwa, ni majukumu ya kupeleka msikitini unaposwalia. Msikiti mpelekee imamu. Majukumu ya imamu ni kuhakikisha watoto wote wa ahlu jamaa yake wote wanasoma. Ndiyo kiongozi na ndiyo malengo ya kujenga msikiti ni kutatua matatizo ya Waislamu, la sivyo hamfai kuwa viongozi. Leo Uislamu tunaona ajabu. Uislamu ni jambo la kuuma. Leo tazama mashirika yote, leo tazama manaswara wanachanga, Wananunua madaftari, wanawapa watoto zao, wanajenga masomo, wanawapa watoto zao. Leo nenda ndani ya makanisa, wanawapa watoto zao. Waislamu tunafanya nini? Waislamu, watoto wangapi wa maskini wana elimu, wameweza, wana pointi nzuri, lakini wanashindwa masomo sababu ya huduma. Watoto wanamaliza diploma, wanapata diploma, wanataka waendelee na shule, lakini familia mbovu. Lakini utasikia msikiti una milioni 5, takbir, hivi tumeeneza milioni 5, takbir, takbir, zinakwenda kunufaisha makafiri. Waislamu hawana chochote ambacho wanachonufaika nacho. Waislamu, nitawaombeni radhi, mimi ndivyo nilivyo. Sinto hutubu hutuba ya kukupaka mafuta wakati wewe hufai kupakwa mafuta. Kipindi Waislamu hatujaona umuhimu wa elimu, tukaona umuhimu wa mabaraza ya kahawa kuyaongezea siku baada ya siku na kubishana na karata, tukaona umuhimu wa kutembea na masimu ya mawasap, tuko tunashindishana kwenye masimu, watoto wetu wanazama, kesho waingie katika matatizo tuliyokuwa nayo. Sikupaki mafuta. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe mwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunayopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Tuswali.